Walikaa chini for 7 days, hawakuongea kitu yoyote. Na kwa hivyo wakati mwingine nikienda kwa uombolezi nasemanga kukaa chini, kunyamaza na kukaa na mwenye anaomboleza, maana wakati walipoanza kuongea ndio waliongea isivyo.
Niharibia picha bana. Tunaingia hapa. Tunaingia huko kwanza.
Kwa hivyo na pale mwisho Mungu akawahukumu. Na ile kitu ningetaka kuambia familia, ndugu na dada, na hata dada yangu, hata kama kuna mambo mmesikia watu wakiongea, Job chapter 2 inasema when Job prayed for his
Tunaingia huko kwa nyumba.
Wewe kuja umkaribishe.
Mungu.
Ndio huyu hapa sasa. Yeah, this is young one.
This is the young one.
Okay. Pole pole, poleni sana.
I love it. This is Gitau.
Okay. Thayũ mũingĩ. Okay. Asante. Okay. Two sons.
Yeah, these are our two sons.
Mwĩyũmĩrĩria mwĩyũmĩrĩirie na mũkomĩrĩrie mwĩ mũfano na nĩtũkoretwo tũkĩaranĩria na ngamenya ũrĩa kũrathiaga na mbere.
Nĩguo.
Meciria-inĩ makwa kuma rĩrĩa twanjirie kwaria nawe rĩ, nĩ omĩrĩirio nake ihinda inene.
Ũguo live. Ũkona there was a message that I wrote to, and now the rest is we leave to God.
Yes. Nĩ atigĩra Ngai. Na rĩu akoragwo I remember hĩndĩ ĩyo twarĩtie nawe, twarĩtie tene mũno ũhoro wa gũthiĩ India.
Like 2 years ago.
2 years, yeah.
Yeah,
Tukarĩkanĩra.
yeah,
That is just the way life happens sometimes.
that is true. Nĩ haritũ no tũrera Ngai atũhe hinya.
Sure. Okay. Sawa sawa. Twambire kũgera harĩa tuma kanitha Thindigua, twacoka rĩu tuona nĩgetha tũhũthie mũrigo wa nakũu.
We have a property harĩa Makutano.
Nĩ ndĩronire ndiũĩ kana nũkũnyandĩkĩra message ya Kiamas. Nĩ Thursday kana Tuesday?
Tuesday.
Yeah, we will. We will.
Juliana. Probably Juliana, you can.
And like you said, we are here for a purpose, and the reason the on a daily basis, and your team has always, and from morning to evening, ni kama it's like a shift.
Yes.
Yeah. Mũndũ ndamenyaga rita rĩake nĩ rĩrĩkũ ũrĩa gũteithio in many ways, hota gũteithia andũ. Karibu sana. Karibuni sana. Ai mũramũigire kũ?
Montezuma.
Montezuma ĩrĩa ĩ haha.
Tũgĩka ũhiki ndarutire Mary gwake haha Ruiru. Na nĩ maikara my elder brother amekuja kusimama na sisi.
Ĩna kwĩgũthira. Ona ithuĩ no nĩ gwetereirwo. No tũgĩthiĩ nĩgetha tuohorithie andũ matikae gũikara mũno.
Nĩguo.
Mũndũ na kĩrinda.
Wanatoka. Nimetolewa nini? Kuna mtu amenitolea tripod. Kingston.
Bwana asifiwe. Tuwapigie hiyo hicho kundi, tukipigie makofi kwa sababu alikuwa mmoja wao sana kushughulikia watoto. Wakati huu tutasimama kwa sababu His Excellency the Governor anaingia, simame akiingia, alafu tuendelee. Simameni. Praise and worship, watuongoze wimbo moja. Praise and worship.
Anaweza, anaweza. Ni mfalme, ni mfalme. Haleluya. Oh, ni mfalme. Jemedari, jemedari. Jemedari. Oh, hallelujah. Anaponya, anaponya.
Tuketi, tuketi tafadhali. Asante. Kutukuza Mungu tukifariji familia. Nataka kuchukua hii nafasi kumkaribisha His Excellency the Governor Dr. Kimani, waheshimiwa wengine MCAs, karibuni sana tunapoendelea. So tutaendelea tu na program, na wakati huu tuko na wana boda boda. They have a presentation, so karibuni.
Watu wa bodaboda, karibuni haraka haraka haraka, kwa sababu ya masaa. Mwenye anaongea, nafikiria sana sana ni kuongea. Mwenye anaongea briefly kwa niaba yenu, kujeni nyote, aongee mkiwa hapa, watu waone.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Robert Oduor. Nampenda Mungu, nimeokoka na mimi ndio nimesimama mbele ya wenzangu kama bodaboda. Mary amekuwa mwokozi mwema, sisi ametuinua kutoka chini akatuinua tuko juu. Ametupea kazi, kazi ya maana, familia zetu zinashiba, sisi wenyewe tunaishi maisha mazuri, na ndio maana tumesimama hapa Kiambu tukisema Mary kama boda ni kazi kubwa, na mioyo yetu kwa sababu ametuacha tuko na huzuni kubwa, lakini tunaomba Mungu aweze kumuweka mahali pazuri peponi. Na mama wetu alikuwa mama wa roho safi, alikuwa mama mzuri, haungekuja kumwambia kitu akurudishie, alikuwa anakuambia tu enda utarudi na nitakupigia simu, na akisema hivyo amemaliza. Asahau masaa yake ikifika, utaona amekuita na anakusaidia kile ambacho ulikuwa unataka. Mimi nimesikia uchungu, lakini ninamuombea baraka, Mungu aweze kumweka mahali pazuri. Asanteni.
Asante sana vijana wetu wa bodaboda, tunashukuru sana. Ni mzuri sana kwa sababu ukiona wakija hapa wamekuja kwa venye wamesaidiwa na dada yetu Mary. Ndio maana tumewapatia nafasi. So kwa wakati huu sasa nataka kuita choir, our church choir, ndio wakimaliza kusifu Mungu, naomba naongea mkija, ndio mkisifu Mungu, kutoka hapo tunaingia kusikia neno la Mungu. Karibuni choir.
Tutakapofika kule kwetu, kwetu mbinguni juu, Bwana wetu Yesu atasema karibuni. Tutakapofika kule kwetu, kwetu mbinguni juu, Bwana wetu Yesu atasema karibuni. Hakuna kifo pale, hakuna huzuni, hakuna magonjwa, ni amani tele. Hakuna kifo pale, hakuna huzuni, hakuna magonjwa, ni amani tele.
Musa na Eliya na Enoko tutawakuta juu, waliozishinda dhambi zote za kuta juu, waliozishinda dhambi zote za dunia. Hakuna kifo pale, hakuna huzuni, hakuna magonjwa, ni amani tele. Hakuna kifo pale, hakuna huzuni, hakuna magonjwa, ni amani tele. Ndugu yangu sasa fanya hima tufike mbinguni, kwenye mji ule wa washindi wake Mungu. Ndugu yangu sasa fanya hima tufike mbinguni, kwenye mji ule wa washindi wake Mungu. Hakuna kifo pale, hakuna huzuni, hakuna magonjwa, ni amani tele. Hakuna kifo pale, hakuna huzuni, hakuna magonjwa, ni amani tele. Hakuna kifo pale, hakuna huzuni, hakuna magonjwa, ni amani tele.
Kwaya mkiwa tu hapo mtatuongoza na wimbo mmoja wa tenzi za moyoni, na ndiposa tujitayarishe kusikia neno. Bwana usehemu yangu. Tusimame zote.
Praise God. Bwana asifiwe. We are going to read from the book of Acts, chapter number 9, verse 36 to 42. The Bible says, In Joppa, there was a disciple named Tabitha. In Greek, her name is Dorcas. She was always doing good and helping the poor. About that time, she became sick and died, and her body was washed and placed in an upstairs room. Lydda was near Joppa. So when the disciples heard that Peter was in Lydda, they sent two men to him and urged him, "Please come at once." Peter went with them, and when he arrived, he was taken upstairs to the room. All the windows stood around him, crying and showing him the robes and other clothing that Dorcas had made when she was still with them. Peter sent them out of the room. Then he got down on his knees and prayed. Turning toward the dead woman, he said, "Tabitha, get up." She opened her eyes, and seeing Peter, she sat up. He took her by the hand and helped her to her feet. Then he called for the believers, especially the widows, and presented her to them alive. This became known all over Joppa, and many people believed in the Lord. That is the word of the Lord.
Tuombe. Everlasting Father, in the name of Jesus, we exalt you this evening. We thank you, God, for this gathering that you have given us to celebrate one of our own. We are here to reflect the good things that she did while she was alive, and for that, so that we may remain hopeful and also faithful in our discharge of our duties. And I, your servant, as I prepare myself to be used of you, I commit my soul and my spirit to you so that you may use them for the glory and honor of your name, as you continue to comfort the family and also to minister to them in a mighty way. And that is our humble prayer of faith, which we pray, trusting and believing in Jesus' name. Amen. Bwana Yesu asifiwe. You can turn to your neighbor, mwambie God is good. Allow me to introduce myself. My name is Martin, and more to that, Christ Jesus is my personal savior. By the grace of God, I serve as the evangelist in PCEA Kenyatta Road Parish. So on behalf of myself and also the Presbyterian Church of Eastern Africa, Kenyatta Road Parish, I take this chance to condole with the family and to bring the message of condolences to the family. My saying that I may understand how you are feeling would be an understatement, because it is only you who have been affected by this in a mighty way. Ours is to continue to convey and commit you in Jesus, because he is the Father of all comfort, to walk with you, to interpret to you, to convince you that this is the reality, and also to walk with you so that as you try to adjust, His grace will be sufficient. As a church, we continue to commit ourselves to walk with you in this journey, and I know that our good God will continue to heal your hearts and also to walk with you and also to make sure that your future will be in the safest hands. I also want to bring a message of condolences to everyone who is on board, who has been affected in one way or another, starting from our governor, His Excellency Dr. Kimani Wamatangi, our area MCA, Honorable Musheke, and everyone else, the church, the community, and everyone who is on board. We are here because there is someone at one time we interacted, and out of that interaction, she impacted our lives in one way or another. We are here because we value life. We are here because we also value time, because our sister took time to invest on time, and we also can pay in response to honoring her memory. And I know that our good God will bless us. I'm here to give a very brief sermonette, and after this, our God will minister to us in a mighty way. I want to bring a message titled, Living Beyond the Grave. Living Beyond the Grave. At one time in a village that is called Joppa, there lived a woman. The Bible does not talk so much about this woman.
Unlike other characters in the Bible, we are taken through time to understand who she related with, where she came from. The Bible takes time to define and also to explain her name. It starts explaining her name in the Greek version, the Latin version, and such. But little is known about this woman. But we may not have interacted with her or maybe her relative or anyone in that aspect. But the Bible is very keen to understand the impact that she had in the times and the season that she was living. I'm here to remind someone somewhere that quantity life is never assured. But we can choose to live a quality life. Bwana Yesu asifiwe. To living a lengthy life. But that is not how God works. God has given us a time and a season to make everything that we are doing to be impactful. Make sure that since we are not assured of the many years that we are going to live on this world, ours is to choose to be quality human beings. Bwana Yesu asifiwe. People who are living a life of quality, people who are unique in their ways, people who conduct themselves because they know it is a privilege to serve people. The Bible also takes time to acknowledge that this woman, regardless she may not have a good profile, she was good. Tell your neighbor, are you good? She took time to invest to be good. And let me tell you, it's hard to maintain goodness. But it takes people with a higher calling to choose to be good. Hallelujah. She was not good because there was no wars in the streets. She was not good because everything was okay in her house. She was good because she had purposed to be good, even if everyone else is not good. Hallelujah. Agĩcagũrĩra gũtuĩka mũndũ mwega, ti tondũ mahinda marĩ mega, nĩ tondũ nĩoĩ Ngai mwega. Hallelujah. We don't need to change things so that we be good. We can be good even when the systems are not good. Bwana Yesu asifiwe. We can purpose even if everyone is going to be bad. I have purpose to be good, for I know I serve a good God. Hallelujah. And when I'm speaking this, the memories of our departed sister are ringing vividly in my eyes, because I had the chance to interact with her, and I knew haha he mũndũ mwega. Bwana Yesu asifiwe. Rĩu ndikĩũĩ andũ makauga atĩa rĩrĩa ũtagagĩkorwo ho. But I'm here to remind you, there are people who see, there are people who record, there are people who note, and they can differentiate between a good person and a bad person. Bwana Yesu asifiwe. They may never tell you, but the records will speak in volumes. So let me to just dwell on three things, and then I call it off. And I know that our good God will continue to minister to us. So if we want to live beyond the grave, because one thing that is a reality, a day is coming when our profiles will be read. We need to be a people who choose to be practical. Tell your neighbor, be practical. We need to be, for us to change the systems and how things work in this life that we are living, we need to be practical. People who do it by deed. Bwana Yesu asifiwe. Tabitha could have the luxury to recruit others' hearts. Bwana Yesu asifiwe. In other words, she was not lamenting that took the challenge and embraced the challenge and become the walk of the talk. Bwana Yesu asifiwe. If we want to change how things are working, we need to have the spirit of our departed sister. She was able to gather the boda boda, and out of them, Something they are testifying that their life changed because of their interaction. Are you impactful? Bwana Yesu asifiwe. Are you taking challenges? Are you embracing that God has given you today? For us to rebuild the grave, we need to be people who are practical. Tell your neighbor, practical. Enough of the theories. Enough of the formulas. Enough of how we perceive things used to be done in the past. We need a generation that will do things practically. Bwana Yesu asifiwe. It is not about the bottom up. It is showing me how to be of to find myself at the bottom. Bwana Yesu asifiwe. I need to be practical. This is not me teaching theories about heaven. It is how the heaven can come here on earth. How we can feel the move of God. We need a generation that is practical in their doing. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, there's so many people who have a lot of theories. That this woman had, she was practical. Bwana Yesu asifiwe. That it means that if you wanted to know how to do a good pullover or a furana or weaving the woolen. Bwana Yesu asifiwe. And out of her interaction, unatoka hapo ukiwa na something to do. Bwana Yesu asifiwe. Are we practical in our dealings? Or are we holding the limitations of the procedures and the rest? I want to kumaliza hapa. We must take the initiative. Bwana Yesu asifiwe. Taking the initiative. Even if no one is doing it, it does not mean it is good. It is not good. And even if everyone is doing it, it does not credit it to be good. Bwana Yesu asifiwe. No, sometimes we walk by the majority. That everyone is doing it, it is okay. But this is Tabitha. Maybe aliketi mahali akasema, maybe there is no one who is there at the hour of need to assist this needy. But I am myself, I may not do everything. The Bible does not talk of her feeding them, but the Bible talks of her clothing them. Bwana Yesu asifiwe. So, we are invited by our sister to take the charge to be there and to start something instead of lamenting. Bwana Yesu asifiwe. And when we start these things, they will live beyond us. If we become practical, the people who embrace our character, they will live beyond us. Our legacies will live with them after we are no more. Bwana Yesu asifiwe. And when we do all these things, and we become we talk and we walk, one thing that is going to be visible and automatic, we are going to see how people perceive issues. We are going to be people how treat other people. We are going to embrace newness. Our life will be impactful. We shall be remembered the times that we spent there. Bwana Yesu asifiwe. Not the length of the time that we spent there, but the impact that we had. It is not the extended time that we dwell there, but that time, that little that you have you. Because you may never know what will befall you the next minute, but you are assured of today. Tell your neighbor it is today. So we must say no to the spirit of procrastinating, saying that I will start this tomorrow, I will become a blessing tomorrow, I will assist this one tomorrow. No, we must take the charge. One of the character of our sister in the church, she was that lady that will make sure that her assignment, even if others people have been accorded that, she was that lady that made sure that she confirms that whoever has been assigned reports to that duty. Bwana Yesu asifiwe. Can we have such a calling? People who are reporting to other people's assignment to make sure that they are comfortable in their assignments. Bwana Yesu asifiwe. Ũcio nĩwe mwarĩ wa ithe witũ ũrĩa tũra celebrate. Andũ mara take charge, andũ maretĩkia Ngai na andũ maratungatĩra Ngai matekũrora na thutha. Bwana Yesu asifiwe. So as we continue to celebrate, because I'm winding up and I'm ushering Bishop to come and pray for the word. Karibu sana. I want to take you through the issues that we have discussed, and I know that our bishop will for the word, that you may not be assured a quantity life, but you can choose to live. But you can choose to live a quality life. Bwana Yesu asifiwe. It is you and I to choose to live a quality life, a life of purpose, a life of impact, a life that is practical. We must be the people who take the initiatives. We are the people who take the charge, the people who will take this generation to the next generation by being there. So may God continue to comfort the family, continue to celebrate the life of our sister, and I know that our good God will bless us. Tusimame.
Thank you. God bless you. Tabitha anakumbukwa kwa sababu ya matendo yake, na hata wakati alipumzika wajane wakakutana pale na wakaanza kuomboleza na wakaitana, wakaita mtumishi wa Bwana na kile kinani challenge mimi mwenyewe ni ya kwamba siku ile siku ya leo kuna yale Mary amefanya na yawafanya watu wengi wakaweze kumkumbuka kwa sababu ya matendo yake mazuri. Na ni vizuri hata wewe ukaweze kujiuliza kanisa yako. Probably unaweza hama pale ama uende nchi nyingine. Ni nini kinaweza kukufanya uweze kukumbukwa pale ama katika mji huu? Hebu tukaweze kuomba. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako. Ni asante kwa sababu na kila mmoja wetu amepata challenge ya kwamba tunafaa hata tukiwa na imani tuongeze imani yetu matendo mazuri ili tukaweze kuwa baraka hata kwa wengine. Bwana ni asante, inabariki kila mmoja wetu, iweka kwa kamkutano na akaweze kufanya uamuzi kile atakachoendelea kufanya ama aanze kufanya ile kitaweza kuishi hata wakati yeye hatakuweko. Sifa na utukufu Bwana zika ni asanti, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Mungu akaweze kuwabariki. Asante sana. Kwa majina ninaitwa Bishop Muturi na ninahudumu kwa kanisa ya Glorious Joy Church, na mimi ndiye mchungaji wa Zachary na vijana wake. Tumekuwa na wao kwa miaka mingi. By the way, bwana naye miaka mingi sana. Nimekuwa mchungaji wake zaidi ya miaka 20. Kwa hivyo tumehudumu na yeye hatua kwa hatua kwa miaka mingi sana. Ni mtu ninajua, ni mtu ninaelewa. Na ninashukuru Mungu hata kwa sababu amemalizia kwa kanisa la PCEA, katuacha pale na vijana Viki na Sele, na tumeendelea katika pale mahali amemalizia kuwa na hudumu na yeye, ya kwamba amewacha alama katika mahala pale. Huduma yake imewacha alama katika mahala pale, na hiyo ni jambo la kufanya Mungu apewe sifa na utukufu. Bwana asifiwe sana.
Tuko na mke wangu, ningependa kuwajulisha tafadhali kuja tu. This is my wife. To na hudumu na yeye Reverend Precious Muturi, na anaweza wacha tusalimie.
Bwana asifiwe. Naitwa Pastor Precious, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Jambo moja tu naweza sema juu ya Mama Sere. Kuna wakati niligonjeka, kafanyiwa operation, alikuwa anakuja hospitali, na wakati nilitoka hospitali, alikuwa anakuja kila siku kunipikia. Tunaishi Ruiru, alikuwa anatoka hapa, anatoka jioni. Ni kweli ameacha amak. Si Bwana wabariki.
Asante sana, Mungu akubariki sana. Tupigie Bwana makofi. Asante kwa sababu ya mnenaji wetu ametupatia neno nzuri na tunastahili kupigia Bwana makofi. Thank you. Thank you kwa kutupatia neno nzuri inayotunenea na kutujenga. God bless you so much. Wakati huu yangu ni machache kwa sababu tumetembelewa na His Excellency our Governor na timu yake kutoka Kiambu County, mahali ndugu yetu mpendwa Zachary anapofanya kazi. Zachary anakuanga kiongozi kwetu kanisani, ni mzee wa kanisa na amekuwa kiongozi mzuri sana. Kwa hivyo Your Excellency, ni vizuri ni kujulisha hivyo ya kwamba hata pale kanisani Zachary ni mtu wa maana na ni kiongozi mzuri na tunamdhamini na tunampenda sana. Kwa hivyo asante sana hata wewe kwa ajili ya kujifikisha katika mahala hapa ili ukaweze kuleta rambirambi zako. God bless you so much. Na kwa hivyo wakati huu ningependa kumkaribisha our area MCA ili akaweze kutukaribisha mahala hapa na akaweze kukaribisha His Excellency kwa sababu stahili. Hebu tukaweze kumpigia makofi.
Bwana asifiwe. Wacha mheshimiwa kidogo tuweze kumshika karibisho kwetu, kwa sababu pia ako nyumbani kwetu. Bwana asifiwe. Nashukuru Bishop, Our Excellency, His Excellency Dr. Kimani Wamatangi, the Governor of Kiambu County, the Honorable Mheshimiwa wa Kalimoni, Mheshimiwa Mucheke, the Honorable County Members of the Assembly wa Kiambu, the county, the executive members of the Kiambu County, the mourners, family and friends. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nataka kuchukua fursa hii kuwakaribisha katika kikao hiki, na najua tuko na watu wawili tu nitaruhusu waongee kabla mheshimiwa aongee. Tuko na Bwana Githere ambaye ni chairman wa court hii. Itakuwa mbaya sana, niko chairman wa Super Highway, lakini sasa ni chairman wangu, at least aweze kutukaribisha, alafu tuwe na Humphrey aongee maneno mawili, kisha tutakuwa na county waweze kuja kutuimbia wimbo moja tuwe, alafu na mheshimiwa Mucheke aweze kutukaribisha na endelee na ratiba hiyo nyingine. Kwa hivyo Bwana Githere, karibisha gavana wetu na wageni wale tuko na wao katika koti yetu na katika eneo hili.
Asante sana chairman. Kanisa PCEA Glorious Church and Your Excellency our area MCA Bwana Mucheke, ondo administration ambayo tuko na wao hapa, wageni wote, wageni wetu kutoka makanisa tofauti. Jambo. Kwa majina anaitwa Shamton Githere Waderito. Naanzia pale kwa gate mpaka pale mwisho. And Zachary is our member in the family. Ndio maana nimeitwa hapa niwakaribishe nyumbani kama kiongozi wa area hii. Asante nafasi ya kuja kuomboleza na jamii ya Zachary, sio viongozi wengi, na tukijua wale viongozi wote tunajua Na wale wanaongozwa, wale hawana, wale wako na nyingi. Kila mtu amepewa masaa mangapi? 20 kupata nafasi ya kwenda kuomboleza na wale wamefiwa. Hata Yesu si alienda kwa akina Lazarus na alihubiri kwa miaka 3. Nafasi ya kuja kuomboleza na sisi hapa, na asante kwa kanisa. Thank you so very much. But you found time ya kukuja kuomboleza hapa, na ndio maana tunawakaribisha sana. Na mimi kama kiongozi ama chairman wa hii area, I'm very happy to see all of you here. Mmesikia wakina bodaboda vile wamesema, vile wamesaidiwa na our dear neighbor. So when I see you all here, najua hata jamii mzigo unakuwa mwepesi. Kwa hivyo nataka kuwakaribisha nyinyi wote hapa, na niseme patana mara mingi mingi. Nimesoma kwa hiyo gari nikaona your dream is to make Kiambu great. Na asante sana hapa as being part of Kiambu and part of Karimoni will never be the same again. Na super highway itakuwa sa. So thank you so very much. Umejionea kusema si hawa wanatumana, si tumehubiriwa. Na asante sana mhubiri wa leo. Umesema tuwe people over action, si ndio? Our governor is a person na tumejionea, si ni kweli? Tunamuona hata akipigwa tunaona tu na tunaona anaendelea kufanya kazi. Kwa hivyo wewe ufanye kazi na karibuni sana, Mungu awatendee mema. Thank you so very much, Chairman.
Thank you so much Bwana Githere. Bwana Humphrey karibia. Wale wanaweza kumbuka mwisho tulikuwa na governor hapa. Ni lini wana Super Highway? Wana Super Highway tuko? Mwisho tulikuwa na governor hapa ni lini? Tuliekewa nini? Mataa. Mnakumbuka? Tuliketi wapi? Hapa. Kwa hivyo vile Bwana Githere anasema mambo itafanya nini? Wacha tuweze kuwa na Bwana Humphrey aongee kwa niaba yetu. Baada hiyo hiyo, na kwa sababu pia nimenasimamia kamati, Bwana Humphrey kwa ufupi sana.
To our one Honorable Wamatangi, to our church and the whole leadership of Kiambu. Bwana Yesu amukaribisha ina kiria na ruhi. Karibu governor. Mi nimefurahia kukuona tena. Tulianzana na wewe in 2013 ukitafuta kiti ya Senate na mi nilikuwa natafuta ya MP Gatundu North. To message. Watu walikuwa wananiuliza, na huyu Wamatangi ako wapi? Huyu Wamatangi ako wapi? So the uliingia, lakini sasa mimi wakaniambia that time I was around 25 years, wakaniambia nyambe thi nyonga nyonge. Nduĩkĩte mũndũ mũgima rĩu koguo na ndũrĩte ndĩ jobless kuma mũthenya ũcio no Ngai. Rĩu andũ aya ũrona haha gavana nĩ makenete mũno nĩ gũkuona. Ti opportunity no tũngĩrendire mũno kuga marĩa tũngĩenda mambo ya Kiambu, I mean mambo ya Karimoni. But now this is the golden opportunity that we have. We need to express ourselves. The only challenge we have si mingi. Na tondu tukihoya Ngai tumwiraga Ngai rũcinĩ tukamwĩra ũtũkinyanĩrie maũndũ maitũ. Na hwaĩ yenye yote nitakwambia ni ya hawa watu wote wa Karimoni. And especially tũgĩthiĩ hwaĩ-inĩ kũhoya tũgũkũhoera na tuge Ngai turauga nĩ tu Tunasema ni tu, si ndio? Si gavana ni mfanyikazi? Maundu maria mahũthũ mũno. Venye unaona tumejenga hivi gavana, imagine hatuna title. Hii title tulilipia 3 years ago. Wakati Uhuru alikuwa anatoka, tukakuja hapa tukaharakishwa, tukaambia government ingine inaingia, kila mtu atakuwa na title. Hawa watu wote tumekuwa tukipiga simu kwa mwenye ametuzia hizi mashamba, anatuzungusha, Jehova ũrĩa augaga, let there be light, na ũtheri ũgoka ĩ, will there be titles? Gũgĩkinyanĩria. The other thing that andũ aya makũhoya ĩ, na hau ha title nĩ marehe. So najua kwa ile nguvu yenye uko naye na upendo utatushughulikia. Jambo lingine lenye linasumbua hawa watu wangu ni mambo. I'm happy to see our MCA ha Mucheke. No Mucheke to nĩ njũĩ no ũgũka haha ĩ, niĩ ngwenda ũtwĩre kana kaba kwaria rĩu ũrĩa kũrĩ. Na anga ndĩrauga ũndũ wakwa. Nĩ inyuĩ mũnjĩrĩte ũguo. Rĩu Mr. Mucheke, ndiũĩ kana ugaga gũkũ gũikaraga itonga kana nĩ atĩa, anga no twĩkĩre maũndũ ũrĩa ngũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ. We are all voters and we voted Wamatangi. Gavana akĩhoya gĩtĩ gĩkĩ ikarĩire, ndĩrenda kũmũririkania he handũ twacemanirie na rĩu ndĩrenda gũkũririkania, ngĩkwĩra tũthiĩ mũthee, ngĩkuonia na ngĩkwĩra niĩ tũrĩ o nawe. Rĩu andũ aya ũrona haha ĩ, we have a challenge with our roads, especially this road ũrona haha. Ndĩrire njarie na nguga ciothe. Ndĩrenda kũmũtarĩria o mũtaratara. Twambĩtie na barabara ĩno we are requesting ĩtwĩkĩrĩrwo kabũrũ. We have gone to an extent ya ku-engage a contractor who has given us, imagine, out of, I know you have a tight budget, but out of maũndũ marĩa mothe wĩ namo ĩ, just that is what the contractor gave us. Nĩguo chairman? Yes, that is what the contractor told us. With that 35 million, cabro nĩ cigũkorwo ciĩkĩrĩtwo haha. When you do these cabros, now nĩ njũĩ nĩ ũgũcoka mwena ũrĩa ũngĩ. Mr. Mucheke nĩ oĩ haro arahũrwo handũ nĩ ũndũ wa bara ĩrĩa ĩngĩ marima. Mwena ũyũ nĩgetha mũhote gũthondeka mwena ũrĩkũ bara ĩrĩa ĩngĩ nĩguo. Ũndũ ũcio ũngĩ, ithuĩ athuri nĩ ũndũ wa kambuni haha ĩretwo Kahuna. Ta rĩu niĩ ndarĩtie na mũtumia wakwa hingo ndĩronete maũndũ make ta me mega ũguo, nĩ ndĩrenda nyongerere kahĩĩ, no aranjĩra aca. Ndamũria nĩkĩ, aranjĩra rĩu ĩ kambuni ĩno ĩhaĩretwo Kahuna na ndĩigua ĩkũruta chemical cigũtwa ũguo, nĩwanyita rĩtwa Kahuna rĩu rĩkĩre rĩtwa ũndũ ũcio ũngĩ. Ndĩramwĩra ai no gũthiĩ ũguo. Rĩu ĩ these ladies aya ũrona haha, they are very concerned about that kambuni ĩtagwo Kahuna, and we are in a public participation na Mr. Mucheke is aware gwatuĩkire tũrie governor. So to governor, our father wa Kiambu e gũkũ ĩ, nĩ tũkoretwo tũkĩ land ĩyo yacenjirio from residential to gũtuĩka industrial tissue na mathabuni, and the expert that we have here nĩ marauga nĩ cikũgĩa na effect. Twĩna mĩgũnda mĩingĩ mũno Kiambu, na nĩ njũĩ no ona ũcio roko nĩ okĩra gũkũ no ũmũhe mũgũnda nĩgetha tũhote gwĩka atĩa, ahote gũgĩthondeka kambuni yake hau ũguo. So we request you intervene na mũndũ ũcio tondũ our children megũkorwo in danger.
Ũcio ũngĩ wa mũico wa gũkũ, Mr. Governor, njikaraga kũti ĩno ũrona thutha waku ĩtagwo Mamba, na niĩ hau thiũrũrũkĩirio nĩ ma single mothers, ngwĩciria arũme hau tũrĩ erĩ tu. So there was a time we engaged the Rujuasco nĩ ũndũ wa siwa, makĩhe quotation ya 1.2 million. 1.2 million. Niĩ ndoka kwaria na atumia acio akwa ĩ, manjĩrire atĩ baba wao nĩ Ngai. Niĩ ndũraga hoyaga nginya ũmũthĩ ũyũ tũtirĩ tuona 1.2. Niĩ ũmũthĩ from your pocket ũngĩnja no wahe mirioni 1, nĩ nguongerera ngiri magana. Ũmũthĩ njũkĩririo nĩ neighbor yakwa mũtumia atĩtie gĩtingatinga kĩgucie siwa, na nĩ Sunday, ona ndacererwo gũthiĩ kanitha. So kindly consider us on that one. The last and the least, o ũrĩa ndakwenda umĩte kũndũ gwĩtagwo kũrĩa Gatundu North, nĩ njũĩ nĩ ũrageria kũhũrwo, ũrarehe kũu, nĩ ndĩronire thukuru cikĩmomorwo wakĩte na wendi nĩgetha ciana cithome. No ndĩreyũria atĩrĩrĩ, Mr. Governor, na rĩrĩa ndĩrona ũkĩ empower andũ na ngũrwe, na niĩ nyendete ũrĩmi, I have that passion ya ũrĩmi, no niĩ nĩmaga iria, ndĩna ng'ombe mĩrongo igana ona cia iria. Koguo rĩrĩa ndĩrona ũkĩhe mũndũ ngũrwe ũguo ĩ, that is the dream that I had in 2013. No ni yakwa yaroraga direction ya dairy farming. Twagĩkinya hau ĩ, wambe ũririkane ndĩna tũmori na tũtegwa. Rĩu ĩ, twĩna thĩna na dairy itũ kũrĩa ĩrĩa ĩtagwo Mang'u Progressive. The farmers there, they are suffering. Matirarĩhwo mbeca cia ũndũ ũmwe wao, marũni maratũhanyũkia gũtũhanyũkia. So kindly no nyende ũ intervene, tondũ ona ĩ na ciana ciage gũthoma ĩ nĩ ũndũ wa thukuru, nĩ ũndũ wa mbeca kwaga ĩ, nĩ ĩgũteithia kweri? Na mau maingĩ na maingĩ na manini ĩ, niĩ no gũgũcokeria ngatho nĩ maũndũ marĩa wĩkĩire andũ a Kiambu. We know you are honest man, na maũndũ mau twakũhoya ũrauga kũrotuĩka guo. Ngai akũrathime.
Thank you, thank you, Bwana Humphrey. Thank you so much. Nĩ ngwenda andũ a Kenyatta Road marũgame nĩgetha gavana one tũtirĩ na ageni kũndũ gũkũ. If you are a resident of Kenyatta Road, kindly stand. Nĩgetha rĩrĩa tũraria ndakae kuona ta arĩa mokire gũkũ. Gavana, aya nĩo andũ aku. Koguo rĩrĩa tũraria, tũraria na wendo mũingĩ mũno, na nĩ tũĩ nĩ ũgũtuĩka wa gũtũrora na ritho rĩa tha. Thank you so much. Let me not take so much time. I want to invite the county to be able to make a presentation, and after that, welcome Mheshimiwa Musheke to be able to carry on with the protocol. County, karibuni sana. Ndirerwo muma na rwĩmbo.
Arĩ mwena wakwa ũkĩndũĩrĩra, thũ cia nĩ cingĩahotire, tiga wanjaragĩria atĩrĩ, mothe mekĩkaga nĩguo maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri wahonirie kĩndũ kĩega ingĩhoya njage Tondũ wĩ mũheani ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩ rĩu ngũthengereire nĩgetha ũrĩa wĩkaga arata aku ũmahi ciao ciothe nacio nĩ ndathime igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai ania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo we wĩ mũndũ wĩrĩri.
Karibu, karibu.
Asante. Asante letu la PC na la Glorious, wote MCs ambao tumekuja na wao. Mwathani agocwo ngeithiai ona mũteti ũrĩa wa Gatũndũ, ũcio nĩ mũteti wa Gatũndũ no ndirĩ ndamuona gũkũ. Lakini ni jamaa mzuri. Na wa mbere tukite ta family ya Kiambu County todo many years. Alinipata kwa Kiambu wakati wa ile serikali ingine, and when hatamu ya uongozi akaamua ataendelea na Zachary kwa sababu ya utenda kazi wake mzuri. Yes, everything that has been said about Mary is replica of what we could say today upande ya kupigiana kelele na mtu. He's steadfast kwa kazi yake, na ndio maana governor mweka kwa kiwango ya Chief Officer Finance. We as a Kiambu County government collect revenue, hiyo yote tunaiona kwa kama chief officer wetu wa revenue, sababu alitutoa from revenue collection ya 2.9 fika 5.4 billion. So ni mfanye kazi mzuri other than the county. I see an officer trusted even to be a permanent secretary, na najua hiyo siku moja itafanyika kupitia governor Wamatangi. So we are here just to condole with him. Na usione kama leo tumekuja wachache. On Tuesday, County Government of Kiambu ndio wataongoza ibada hapa na tutakuja tukiwa wengi zaidi on Tuesday. Kwa hivyo tunawakaribisha makanisa yote na nyinyi. So the county government fraternity will be here on Tuesday.
Na ni vizuri kwa sababu pia gavana wetu atakuwa pamoja nasi maybe wakati huo, na ni vizuri zaidi kwa sababu amejileta hapa Super Highway, at least amekutana na watu wa Super Highway. And I was telling you about cabros ambazo tunataka kuweka road ambayo imeanzia pale ifike Mount Horeb na zile zingine za opposite Juja City Mall pahali kunaitwa Rorie na zile barabara zingine. Governor, ni ya kwamba hii barabara yetu the Kenyatta Road Loop Road, kwa sababu yule ataona tu hapa karibu, hii barabara yetu ya karibu 5 kilometers hii ya Kenyatta, kubaliana utatangaza hiyo barabara tuje tufanyiwe repair hizo potholes ambazo ziko hapo. Simpigie governor makofi. Next week mkanjũragia bara kũrĩa na nĩ mwaregire na makofi. The problem na huyu msheke mwenye ako hapa ni kwamba alipewa ward. Ward yetu ya Kalimoni is the second largest in our county ya Kiambu, measuring 121.3 kwenda kwa mwisho ya ward yetu huwa naenda for 37 kilometers. Ndĩrenda ũrĩa cia rũgongo ciĩ ciakwa. Cia gũkũ rũgongo ndĩraugire ciĩkĩrĩrwo na mathoke macokererio barabara ĩrĩa ya rami, na kũrĩa tũtekĩrĩte street lights twĩkĩre. Na warĩa Juja Farm wona mathondekerwo tũmaramu tũnini rĩ, ndũkone tarĩ ũru, nĩ ciana citũ. Nĩ ũraheire mashini nene mũno, na nataka kutangazia watu wa Kalimoni. Last week tuliweka mashini kubwa sana pale thondeka ti cia gwĩkĩra Juja Farm, tutaziweka Kalimoni yetu. Kwa hivyo vile mnaniona hapa tukiwa na gavana Wamatangi, ni watu ambao wameona mbali. Tutirenda gwaka rĩngĩ barabara cia tĩri, turenda tumutho Super Highway ĩno mũnene wamĩona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndathurwo nĩkuo ndekĩrire mita 5 cia siwa, which is a fact. Gũkũ super kũndũ gũtarĩ na gũtarĩ koragwo area gũtarĩ na matawa ma kũmũrĩka. Super Highway ĩno gũtirĩ mũciĩ ona ũmwe ũtarĩ. Ndĩmeraga tũnyitanĩre nao tondũ wĩra ũcio no ũkorwo ũrĩ mũingĩ, mandeithie tu kwenja mĩtaro na ithuĩ tũnyitanĩire na kambuni itũ ya Rujuasco tũmahe rĩba na tũmahe koguo harĩa hangĩkorwo hena thĩna, please kuja tushirikiane tuone vile tutachimba mitaro na Rujuasco mifereji ya kuweka ya kuconnect sewer. Na koguo nĩ njũĩ maũndũ mau mothe nĩ tũkũnyita kĩhe second term, na nĩ njũĩ Ngai no akũmũhutia getha ihoya rĩrĩa rĩngĩ ndĩ narĩo rĩa hau mbere mbere narĩo no mũkũnyitĩrĩra, na nĩ njũĩ kanitha witũ no mũkũnyitĩrĩra mahoya. Koguo tuko hapa ili we are here to make Kiambu great again pamoja na Governor Wamatangi. The issue we have with Kenyatta Road, and I always repeat it, walitunyima public utilities. Ona tũngĩgeria gwetha harĩa tũgwaka kĩndũ gũkũ Kenyatta Road hatunanga. Na nĩkĩo mũrona ndĩrathire ndĩrahang'ana gũkũ kũndũ gwĩtwo Ndekoma, Ndekoma ndĩraka thukuru kũrĩa ndathire kĩwanja gĩa gwaka. Ndĩroka haha Bayside ndĩraka ECD center, tondũ gũkũ aya mendirie mĩgũnda nĩ matuire mĩgũnda yothe. Kwa hivyo hapa hata nikitaka kuleta pahali ya kujenga, Kuna viwanja wapi? Eh? Pale kwa barabara barabara nĩ tũgwaka nĩguo twauga, no wetha handũ ha gwaka thukuru bara, o marauga marenda bara, na icio nĩcio ndamwĩra tũraka cia kaburo, tũtikũmwakĩra cia tĩri rĩngĩ. Sawa sawa. Kwa hivyo kwa heshima kubwa naomba niweze kukaribisha MCAs. Kujeni, kujeni, kujeni. Tumwitaga Mheshimiwa Wanyoto wa kuma Komothai, tumuhurire makofi mega tafadhali. Mheshimiwa etagwo Rebecca kutoka Limuru, makofi. Tuko na Mheshimiwa Shugi, huyu naye ametoka Ndumberi, makofi. Tuko na Profesa Ireri kutoka Bibirioni, makofi. Tuko na Mheshimiwa Wamboi kutoka Kikuyu, makofi. Tuko na Rollins kutoka Kikuyu, makofi. Tuko na Mheshimiwa Wangoi naye ametoka upande wa Githunguri, makofi. Tuko na Mheshimiwa Wachera, Wachera na yeye ni wa kutoka Ruiru, makofi. Tuko na Zipi wa Githunguri, makofi. Tuko na Mheshimiwa Wangoi wa kutoka Kiambaa, makofi. Tuko na Mheshimiwa Mamayo kutoka Kabete, makofi. Tuko na Mheshimiwa Koina kutoka Kiambu Town. Tuko na Mheshimiwa Eric kutoka Uthiru, makofi. Tuko na Mheshimiwa Wairimu kutoka Gatundu South, makofi. Tuko na Mheshimiwa Waikino Cedric, makofi. Tuko na Mheshimiwa Wangoi wa kutoka Kiambaa, Wanjiku kutoka Kiambaa, tumpigie makofi. Na tuko na Mheshimiwa Shuru, huyu naye ametoka upande ya Gatundu South. Hao wote wamekuja kwa sababu ndugu yetu, na tumesema pia on Tuesday tutakuwa pamoja na wao, na tunajua tutashirikiana pia na wao hadi tumalize hii kazi ambayo tuko nayo. Kwa hivyo sasa, kwa heshima kubwa na mwenye pesa ya kaunti ya area, na ameona vile Mucheke anaweza wakiwa moto kwa sababu ya kazi. Si ni kweli? Si mmefanya vizuri kunifanyia kelele mbele yake? Ndio nikienda kwake kama majority leader ni sana, lakini kabla Your Excellency kuje, simama tu ndugu yetu Suvinga, watu wakuone Kiagoko Kirimaine. Asante sana mheshimiwa. Kwa hivyo kwa heshima kubwa naomba tumkaribishe gavana wetu. Asante sana Your Excellency.
Asanteni, thank you, thank you muno. Tukae chini tafadhali. Familia ya Zachary Gitau, watoto wako na jamii yako yote ambao mko pamoja na sisi siku ya leo. Kanisa letu tukiongozwa na bishop wetu, kanisa la Glorious, pamoja na kanisa letu la PCEA, wote ambao tuko hapa, viongozi Mucheke pamoja na viongozi wote wa assembly ambao tuko hapa, Wakristo wote, marafiki wa hii familia ambao tumekuja kuungana siku ya leo kuleta rambirambi. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mkubali kupungia mimi mkono hivi tusalimiane. Najua masaa yametembea, yameyoyoma.
Na kwa vile tutakuwa hapa siku ya serikali ya county, najua tutakuwa na mass tena, nafikiri itakuwa ni siku ya Thursday, alafu sasa tena kumpumzisha Friday, basi mma baadaye kwa hizo vikao zingine. Kwanza mniruhusu pia nitoe rambirambi zangu mimi binafsi. Siko nimeweza kupata hiyo, sio kusema ya kwamba hii safari Zachary amekuwa ni mkaribu wangu mrefu. Tumekuwa tukizungumza kutoka siku ile nilikuja kwenye kaunti, na vile kiongozi huyu Mucheke amesema, nilikuja nikapata, na kwa kanuni kawaida ya huu uongozi huwa ni mtu akichaguliwa governor, vile pia rais unawatuma nyumbani, sasa unawaleta watu wako. Sasa wakati mimi niliingia nikapiga piga hesabu yangu na kufanya kazi na pia utaratibu na mipango yao na ukweli wa roho, na nasema hayo nikiwa na hao watu wengi wote, kunao tulibakia nao, wengine tukawaambia waende nyumbani. Mmoja wa hao alikuwa ni Zachary. Zachary mimi sikumwajiri kazi wakati nilikuja. Yeye hakukuwa chief officer ambaye alitafutwa na Kimani Wamatangi. Alikuwa ameajiriwa na governor, wengine walikuwa mbele yangu. Na nyinyi mnajua hali ya siasa. Mtu anatakanga kutembea na watu wake, ndio kila saa ujue ya kwamba hakuna mtu atakuchenga. Lakini wakati nilimwangalia Zachary na mienendo zake na mipango zake na roho yake, kulingana mimi na ujuzi wangu wa kutafsiri na kuelewa watu, nikaona Zachary ni jamaa ambaye tunaweza kutembea na yeye, na yeye ni mtu mwaminifu. Kwa hivyo wakati hata tunazungumza ni mzuri, kwa vile majority leader amesema ya kwamba Zachary ni kweli alikuwa officer wetu in charge of revenue. Sasa tukampatia kushikilia kile kikao ama CFO, lakini pia Zachary tulimpatia mtihani mkali wakati nilikuwa natafuta the chief executive officer of the newly formed Kiambu County Revenue Authority, na hiyo safari yote akahitimu. Nafanya ya CFO ni ya kushikilia. His right designation is that CEO of Kiambu County Revenue Authority. Ni vile anakaa tu kama mtu wa kawaida, lakini yeye ni mdosi kivyake. Kama ingelikuwa nini huyu sasa, yeye akikaa hapa pamoja na yule mkubwa wa KRA, hakuna mtu, hakuna, labda watapimana uzito, lakini akiwa hapa atakuwa mkubwa huyo wa KRA. Kwa hivyo ni jamaa ambaye anafanya kazi. Nimesema hayo pia niongeze kwamba sasa kwa hiyo relationship, kwa vile sasa najua mumeelewa ya kwamba tuko karibu kiasi. Sasa tumekuwa tunazungumza mambo ya more than 2 years ago, na alikuwa ananikumbusha tukiwa hapa ndani ya nyumba leo. Kuna wakati alikuja kwa ofisi tukiwa tunazungumza, akaniambia ya kwamba hali vile ilivyokuwa, yeye alikuwa anaona inahitaji tutafute jinsi ya kusaidia mama Mary ambaye ametuacha. Sasa mimi tukasukumana, tukaongea, tukaongea mpaka tukakata mkataba 2 years ya kwamba tumpeleke India ndio aende aangaliwe. Lakini sasa yeye akaja nyumbani, wakawa na mazungumzo, akanirudia.
Akaniambia kwamba tumezungumza na mama na yeye anaona ni kama amepata nafuu. Na hapo ndio sasa hiyo mambo ikakuwa suspended ya kuenda kule India. Nimemwambia pia kuja hapo kwa nyumba ya kwamba sisi tuseme nini kama binadamu, kwa vile hayo mambo mengi, kama ingelikuwa ni sisi tumeulizwa, labda tungeenda hiyo India. Hata saa hizi he will be able to say for himself. Tulikuwa tumepanga safari ya pili ya India. They were supposed to be leaving a week ago to go to India. Siku ile tunapanga vile ataenda, ndio sasa Zachary akanipigia simu ni vile familia iko. Akaniambia hapana, sasa tumeona amezidiwa kidogo, tumeamua wacha supposed to have traveled. Nafikiri visa ndio ili delay kama 2 days ama 3 days. They were supposed to have gone. Na kwa hivyo mhubiri wetu mwenye umehubiri mambo ya Mary amekuwa kielelezo kule kwenye kanisa. Hayo mambo yote yana just observation, ile kutizama tu. No, watu wengi na mahubiri yako leo, because you've broken down the whole course of dedication to service and servitude. Watu hufikiria sana sana ati ndio uweze kutambuliwa kama mhudumu governor ama mambo mengine makuu, hata kama ni kanisani umefanya, but there are simple tests in life. And the successes or the measures of a true person or woman is not necessarily all those big things that we seek for, even the small ones. And the take for granted. Through sickness, ambaye the late Mary, a wife for all those years, mpaka siku ya leo. And she has served, lived through, and been truthful, faithful, committed. Imagine kama hangekuwa ni mtu ambaye who looks around herself, even to those that are beyond her, and even about her own health. Labda yeye mwenyewe ndiye angekuwa anatafuta kwanza jinsi ya kwenda kule ng'ambo. But probably wote muko na personal testimonies. I have a grandmother who is about, sisi tulikuwa tunaulizana kwa familia mzima, how come, every time, na tunampenda sana as a whole family, we are many of us now. And family chain or tree you would have out from an 120-year-old grandmother. But wherever, hata mkienda wapi, hata tukimpeleka, tulikuwa nasema ati tumchukue bila kwa one of my uncles kumtembeza. Mkifika, mkikaa, ikifika saa 11 anawaambia hapana, mimi nataka kurudi kwangu. I'm going back home. Mnasumbuana, tunataka I relax, but she wants to go back home. Reason, anasema ng'ombe zangu, sijui nini, mambo, zile kuku zangu. No, you have to take her back to her place that she has lived for. No matter what you want and no matter how good you think it is. And when I try to think from what the story I interpret from all my conversations with Zachary, maybe even beyond our knowledge or your knowledge, she was looking at the bigger things that matter to her, maybe deep. Alikuwa anaangalia maybe anasema watoto wangu, bwana yangu, nyumba yangu. And so when she's there to see, she forgets herself. And that's what happens to a true person who serves out of spirit.
Statement. So nataka niseme tu kwa ufupi, Zachary, pokeeni rambirambi zetu kama serikali ya kaunti zangu, kama governor na familia yangu. Najua hilo pengo hatuwezi kulijaza, tuwasikia uchungu ule nyinyi mwasikia. We peke yako ndio unaweza kuelewa, pamoja na vijana wako. Tutawaombea na upendo mwingi. Ndipo mahali ambapo Mama Mary ambaye amewacha hilo pengo, Mungu ajaze kwa wema wake. Na koguo nĩtũgũkorwo tũrĩ hamwe na inyuĩ na tũmũnyitĩrĩre na njĩra ĩrĩa yothe tũngĩhota. Bishop wetu, sasa ulikuwa umesema tuite Mucheke, alafu ukasema Mucheke aite governor. Kiri hapo huyu mwenye amekuja nyumaye amefanya vizuri sasa, because amekuonesha vile politicians wanakuanga introduced. Viongozi wa siasa hawaitangu hivyo hivyo tu. Kukata mtu mahali utafute kufikisha ujumbe kivyako, alafu ndio mtu akisimama ajue kuna mane. Huyo mwenye amekuja baadaye, the last two gentlemen, ule chairman na my friend huyu mwenye alinionyesha mahali ya kusimama introduced, because huwezi kuja kusimama hapa kabla hujajua ni kitu gani inasumbua watu, ama ni aje jameni? So sasa mimi nimejua hiyo ile mambo imetusumbua hapa. Na I can take comfort in ni kwamba I hope beyond hope ya kwamba nyinyi kama watu hapa Kenyatta Road mnajua ya kwamba mimi sio kiongozi muongo na mimi sio kiongozi wa kusema mambo ambaye hayatafanyika pendeze ama ndio niwaombe kura ama niwapotoshe. My style of leadership, we shall do and we do it. And as you know, most of you, wakati tulianza hii kazi yetu nilisema our first pillar yenye tutadeal naye kwa hii Kiambu yetu, and as you've correctly said, with the first pillar of education. Na ndio mnaona tulianza mambo ya mashule yetu na tukajenga our ECD centers. Na although hapa Mucheke center, lakini nimesikia wananchi wanasema iko, if there is, I will build an extra one. But here in the county of Kiambu, as of today, out of our all 524, 512 ECD centers as of today. The next thing ni mambo yetu ya health. Tukasema nijenge mahospitali. I have built 6 new level 4 hospitals here in Kalimoni. I've also given a contract to build hospital there pale kwako Juja Farm, and also build the Juja Gachororo Hospital to a level 6, to a level. Kama kuna mahali ya kuongeza hospitali, mtuambie this is the open ground, I will do that again very, very. Our fourth issue was to ensure that we deal with this maneno ya street light. Enye, because I have an extra 4,000 street lights to start installing in 2 weeks. Ambapo kama kuna mahali kuna pengo, mtuambie, na wewe Mucheke, na mahali kuna pengo, kama kuna mambo ya street lighting, you tell us, we shall do it. Fifth, pia vile huyo rafiki yetu amesema, hiyo Kama mlikuwa mmechanga 35 ama mlikuwa mnaambiwa mchange hiyo 35. What I will do is I will do the way I do when I'm doing all those other things that I've said I have done. Ya kwamba Mucheke alikuwa ameniambia combine it together with this road hii ya hapa Court G yote, na tuhakikishe wa pili February I'll have completed that job. Na wakati tunaifanya tutaifanya pamoja na million, wacha muende mulipie watoto shule na ingine mfanye mambo ingine. But that I am going to do. So musiwe na wasiwasi, na nataka tafadhali musione kama tumewasahau ama tumewaachilia. In these public meetings, lakini kutoka sasa we Mucheke tukubaliane na hawa wananchi wetu ya kwamba we are going to look at you twice now more. Kule chini vile nimesikia huyo kiongozi wa maendeleo upande moja down hapo kule Juja Farm, nilimwambia huyu Mucheke, for us to resolve hii mambo ya cabro, let us not go to buy. And that's what I've done in the whole county. I said, let us install cabro making machines because it is cost saving and we can continuously do throughout mpaka tumalize barabara zote bila kusimama. So tukanunua machines which we were installing, and the one for doing the roads in Juja nimeiweka kwa the only existing polytechnic yetu ambayo iko hapo Juja Farm. Na sasa in the next 2 weeks wataanza kutengeneza cabros. Wakitengeneza, after drying time we go and start installing together with our local labor. Kwa hivyo hiyo kazi nimewapatia assurance ya kwamba itafanyika. Tuko na amesema nimpatie 1.2 million ndio alale leo. Vizuri. So si nikuwekee tu, si niwawekee hiyo basi, niwawekee hiyo wa connectie, alafu hiyo 1.2 million ulete kwa Welfare Society hapa ama namna gani? Mara mbili hiyo mimi I'll connect the sewer. Nikitoka hivi unipe hizo details, by next week it will be connected. Kazi ingine ya kufanya ama namna gani? Yes, lakini that's you. I'll have it connected. I'll ask my team here from Rujwesco washikane na Mucheke na wakuje waweke hiyo sewer. That will be done. So nafikiri ile mambo yenye ilikuwa inatusumbua hiyo watu ya Kahona, I'll invite them to the office. Nitawaita pamoja na leadership ya hapa. Hiyo ya fact, of course tuko na sheria. We do not build industry in residential areas. That's common. Factory that is rolled out, we have areas that are designated for industrial development. So hiyo tutakuwa na mazungumzo, nitawaita to the welfare and the well-being of the environment and people. Then we'll have to have a different conversation. Yeah. Mi sio mtu wa hiyo ukora cheap ya kwenda kuitisha watu ati shilingi 500 ati ndio uwapatie license. It and we see whether they're in the right place doing the right thing. And then tutakuwa na nyinyi. And I want to ask the leadership, kwa vile nimekuje tukue kwa hiyo mkutano, ndio msiseme ya kwamba it was discussed when you are away or when you're not in the meeting. Let's be there together. Sio itakuwa sawa sawa? So nyinyi mjitayarishe, na mimi ninapeanga watu chai na mandazi huko kwa ofisi, so mkuje tukunywe chai na mandazi huko na tuongee hiyo. So I think yale mambo yenye mlikuwa mumesema inatusumbua sana ni hiyo, then the title deeds.
Title deeds, can we also agree that siku hiyo we do the same meeting? Niite watu yangu ya mambo ya lands na tuite wenye wanahusika na title deeds, we have the same meeting. Can we combine? Si tusikizane namna hiyo. Do you want the meeting here? Kule kwa ofisi yangu. Tukuje hapa kwa ground. Ndio tuanze kujitetea. Unajua mimi nimesikia mkianza kutuambia ya kwamba ati nyinyi mnaweza kufikiri sisi tuende two term. What we will do, we'll have our meeting here. So I will request you, Musheke, and the rest of the leadership. We have na tumpatie time kidogo. Then 2 weeks we convene the meeting here. So Musheke, by at December tuwe tumekaa hapa, mambo ya lands, mambo ya hiyo ingine yote, lakini connection ya si watu. Sasa tukifanya hiyo kazi si sasa mutaanza kuonea si mtakuwa sasa si mtapigia Musheke makofi wakati tukifanya hiyo kazi na kelele ikwishe. Sasa mimi niwaulize watu wa Kenyatta Road, hata kama hiyo kazi ingine haijafanyika kwa kaunti, nyinyi mnaona kama tunafanya kazi kwa kazi, si ndio? Kwa kaunti, si ndio? Kwa hivyo tutaomba tu mtushikilie, and then hiyo ingine tutatimiza. We are committed to transforming this county of Kiambu. Nataka nimwambie huyo rafiki yangu, hiyo Mangu Progressive Dairy, ukikuja kwa ofisi yangu utaona already I had donated to them some coolers for their dairy. And then we shall follow up to make sure that also when they get benefits from the county government at Hawa, they are reverting the same benefits to the people and making sure that they are paying our people when they collect their product. So usiwe na wasiwasi hiyo mambo ya Mangu Progressive. Mimi nitakuombea sasa, ukirudi kutafuta kiti uchaguliwe mara hii hata wewe. Ndio sasa tukuange kwa mahali moja. So Bishop wetu nasema asanti, poleni tumeongea mpaka imekuwa usiku. Tuko pamoja, tutashirikiana na hii family na God willing hii safari nyingine tutatembea. Asanteni sana watu wetu hapa Kenyatta Road. Thank you.
Thank you so much our governor na mheshimiwa wetu. Members, tunataka kumaliza, tafadhali hatutakaa. And we want to just be able to share the program that we have. Kesho tutakuwa na wana guild ambao wataweza kushirikiana na sisi. On Tuesday tuko na county ya Kiambu ambayo itaweza kuja kushirikiana na sisi on Tuesday kutoka saa 8, then jioni tutakuwa na wana kijiji kutoka saa 1. On Wednesday tuko na memorial service pale PCEA Kenyatta Road kutoka 10 jioni alasiri. Thursday na Joy Friday, na Friday tutakuwa na mazishi pale pia kutoka asubuhi yetu. Tumeweza kuja kushirikiana na familia. Nataka very briefly, tuko na treasurer wetu kwa sababu tumeweza kuwa na ibada yetu, lakini zaidi ya hayo tuko na ule msumari ama maua tutaweza kupatiana ili tuweze kupanga mipangilio ile iko mbele yetu. I'll just request those who have got the e-money, we have got the M-Pesa number displayed. Kindly we can be able to share or to send our contributions. Those who have got cash, we have got our treasurer here hapa mbele. Kwa hivyo tunaweza kuja na tumpatie kile ambacho tuko nacho.
So tunashukuru sana. I wish to be able to invite Bishop tukimalizia, na kabla ya hayo nitaita elder, alafu tuombee kikombe cha chai tukimaliza. So thank you so much. Okay. Tuombewe chai alafu Bishop atufungie kwa maombi, kwa sababu naona masaa yamesonga, tuweze kumaliza. Marukia, karibu tuombe chai.
Wacheni tuombee kikombe ya chai. Twakushukuru Mungu kwa siku njema ambayo umetupa. Twasema ni asanti kwa yote ambayo imetendeka siku ya leo, Mungu wetu. Tunasema wastahili wakati wote. Baba yetu uliye juu mbinguni, endelea kufariji hii familia. Baba yetu uliye juu mbinguni, tuko na kikombe ya chai ambaye tumetayarisha, Mungu wetu. Twaomba wakati tunakunywa chai na tunakula, tunaomba uzibariki, hawana chochote chakula jioni ya leo. Na tunaomba haya yote tukiamini ya kwamba umetusikia. Amen.
Amina. Basi wacha tuweze kuomba ndio tuweze kumaliza. Shaomba ni vizuri ugojee kikombe ya chai sababu imepikwa kwa ajili yako. Baba wetu ni asanti, tunakushukuru kwa sababu ya kuwa pamoja nasi, kutulete pamoja. Ni asanti kwa hii jamii ya Zachary Bwana, tunainua mikononi mwako, uzidi kuwafariji, uzidi kuwaponyesha, kuwapanguza machozi Baba na kuwaweka nguvu katika wakati huu mgumu. Na Baba ni asante hata kwa sababu ya ile kamati inayotuongoza, tunaombea ya kutoka kesho kuendelea hivi mpaka Friday zote tumeziweka mikononi mwako ili ukaweze kutuelekeza na kutuongoza na presence yako ionekane kwa kila hatua. Watu wako wanapoondoka katika mahala hapa, natangaza ya kwamba wamebarikiwa na presence yako na ulinzi wako uwe juu yao. Ni pokea sifa na utukufu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata Amen. God bless you. God be with you. And now may the grace of our Lord Jesus Christ,